Sana ndugu zetu wa Praise Team, ninaomba ukae katika kiti chako cha muujiza asubuhi ya leo, na tumpigie Bwana makofi mengi kwa ajili ya watumishi wa Bwana. Mungu akubariki sana Mwalimu Elton. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo ninayo heshima na kunyenyekea sana ndani ya moyo wangu kuwakaribisha ninyi nyote katika mfululizo wa semina yetu siku hii ya tano, na kimsingi tunamalizia leo katika ibada ya Friday Prayer, na Jumatatu ataendelea Mwalimu Musa Musa. Lakini nitumie fursa hii kuwakaribisha ninyi nyote ambao mmepata nafasi ya kuabudu pamoja nasi, lakini wale wanaoabudu nasi online. Nipende kuwakaribisha wote tuchukue na diary zetu na notebook zetu na vishikwambi kwa ajili ya kuingia tena darasa la asubuhi ya leo. Bwana asifiwe. Hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono. Hallelujah. Wapendwa mabibi na mabwana, semina yetu ya ndani ina kichwa kinachosema kuendelea kutoka nguvu hata nguvu, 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 from strength to strength, kuendelea kutoka nguvu hata nguvu. Na neno linalotuongoza ni kutoka kitabu cha Zaburi ya 84 mstari wa 7a. Zaburi ya 84 mstari wa 7a, Biblia inasema huendelea toka nguvu hata nguvu, huendelea toka nguvu hata nguvu. Na tumeangalia mambo ya msingi tangu tumeanza hoja mbalimbali. Hoja ya kwanza, ili uendelee kutoka nguvu hata nguvu, hoja ya kitheolojia na ya kifalsafa ya kwanza ilikuwa ni self discipline, nidhamu binafsi. Hoja ya pili ilikuwa ni kuishi kesho. Hoja ya tatu ilikuwa ni wekeza kwenye uwezo. Hoja ya nne ambayo ni ya jana ni sadaka na nadhiri. Hoja ya tano ambayo ni ya leo, tunazungumza juu ya uradidi, uradidi, consistency, uradidi. Ili utoke nguvu mpaka nguvu, unahitaji kitu kinachoitwa uradidi au kwa lugha ya Kimombo consistency. Na hii ni ya msingi sana kabisa. Mambo ni mengi, si kwamba somo limeisha, lakini muda ndio unaisha leo. Lakini nataka kuzungumza juu ya consistency. Na asubuhi ya leo ninaomba usome pamoja nami katika kitabu cha Kutoka, ule mlango wa pili mstari wa 15 mpaka wa 22. Kitabu cha Kutoka ule mlango wa pili mstari wa 15 mpaka wa 22. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Basi Farao alipopata habari akataka kumuua Musa, lakini Musa akakimbia mbele ya Farao, akakaa katika nchi ya Midiani, akaketi karibu na kisima. Basi kuhani wa Midiani alikuwa na binti saba, nao akaja wakateka maji, wakazijaza birika maji, wapate kunywesha kundi la baba yao. Wachungaji wakaja wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Imekuwaje? What happened? Imekuwaje hata mkarejea mapema leo? Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji, akalinywesha kundi. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo? Mwiteni ale chakula. Musa akawa radhi kukaa kwake mtu yule, naye akampa Musa binti yake Sipora. Huyo akamzalia mwana, akamuita jina lake Gershom, maana alisema, nimekuwa mgeni katika nchi ya ugeni. Katika kitabu cha Wafalme, naomba tusome andiko la pili, Wafalme wa kwanza, ule mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka wa 45. Kitabu cha Wafalme wa kwanza ule mlango wa 18 mstari wa 41 mpaka 45. Wafalme wa kwanza 18 41 mpaka 45, Biblia inasema hivi: Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena hata mara saba, enenda tena hata mara saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda ukamwambia Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda mpaka Yezreeli, mpaka Yezreeli. Na ninasoma andiko la mwisho na la tatu kwa haraka sana katika kitabu cha Luka ule mlango wa 5. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11 ni andiko la Petro. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Yesu akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akaketi akawafundisha makutano ali mle chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako tunazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana na wana wa Zebedayo walikuwa washiriki wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa unavua watu. Tangu sasa. Yesu akamwambia Simon, hiyo anampa new address. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Amen. Na tutulie tuombe. Na ikupendeze asubuhi ya leo, e Mungu wa majeshi, Yehova Elishadai, mimi niko ambaye niko, ulijitambulisha kwa Musa. Naam, na hilo ndilo jina lako. Yatosha upende kusema nasi asubuhi ya leo kwa pumzi ya neno lako. Ulibariki neno lako, ulihuishe liwe halisi katika maisha yetu, na damu ya Yesu iliyobeba uhai wa Mungu ikitunenea mema kinyume cha mabaya. Utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hoja ya tano ni uradidi. Kama unataka kutoka kwenye utukufu huu kwenda kwenye utukufu mwingine, kutoka kwenye anointing hii kwenda kwenye anointing nyingine, kwenda kiwango kingine cha kiuchumi, kwenda kiwango kingine cha kifedha, kwenda kiwango kingine cha kihuduma, kwenda kiwango kingine cha karama na kipawa, kwenda kiwango kingine katika maisha ya kwako. Kama unataka kwenda kwenye another dimension, next level, next dimension, kwa kitu chochote katika maisha yako, unahitaji uradidi, unahitaji uradidi, unahitaji consistency. Na shida ya watu walio wengi hawana uradidi. Nimesoma maandiko haya matatu, nitajitahidi kusummarize hoja za maandiko haya matatu. Yanatofautiana na hoja zake ni nzito. Nitajitahidi nione kama naweza kumaliza au kama nitamaliza jioni, whatever. Lakini nataka uelewe juu ya uradidi. Tunaposema kuendelea kutoka nguvu mpaka nguvu, from strength to strength, unahitaji uradidi, unahitaji uradidi, unahitaji uradidi, unahitaji consistency.
Na hapa nitazungumza juu ya consistency. Kuna consistency tatu za tofauti hapa. Kwanza kuna consistency ya Sipora. Alafu kuna consistency ya Elia alipoenda kuomba kwenye mlima Karmel. Alafu kuna consistency au kuna uradidi wa Simeon Petro alipokuwa anavua katika ziwa la Genesareti. Ijapokuwa alisaidiwa consistency yake na mchungaji anayeitwa Yesu. Kwa hiyo hata wachungaji wanaweza kumsaidia mtu ambaye amekosa uradidi, aliyevunjika moyo, anayerejea nyuma, anayefikiri amefanya kazi ya kuchosha mara nyingi usiku kucha, mwaka mzima, miaka 5, miaka 10, hajapata kitu. Simeon akasema sijapata kitu. Sasa nataka nizungumze kwa ufupi kabisa, nijaribu kusummarize na Mungu akupe kuelewa na utashi wa kufahamu. Sema amina. Biblia inasema katika kitabu hicho cha Kutoka ambacho nimesoma, mlango wa 2 mstari wa 15 mpaka wa 22, ni habari za binti mmoja anaitwa Sipora. Changamoto ya Sipora, baba yake hakupata mtoto wa kiume, walikuwa hawana bro, hawana brother, hawana kaka wa kuwatetea. Na walikuwa wamezaliwa mabinti 7 katika nyumba hiyo ya baba yao. Na Biblia ninayosoma inaniambia kwamba Sipora alikuwa ni miongoni mwa mabinti hodari kama kiongozi wa familia, na walikuwa wanalazimika kwenda kuchunga mbuzi na kondoo za baba yake, na ni kazi ya kila siku kwenda kuchunga. Kwa hiyo wanapokwenda kuchunga, baadaye wanakwenda kulisha au kunywesha malisho, kwenda kunywesha kondoo au mbuzi, kuwanywesha maji. Na Biblia ninayosoma inaniambia kila mara walipokuwa wanakwenda hapo kwenye hicho kisima, kulikuwa kuna challenge. Wachungaji wengine wote walikuwa ni wanaume, na walikuwa ni wanaume waliojazia msuli wa Kisukuma, wamejazia misuli, wale ambao ni wafugaji wanafahamu. Kwa hiyo wale wafugaji wanaume wakija, akina Sipora vinakuja pale vidada vizuri tu, vikifika pale vinafukuzwa vibaya mno. Wanachukua maji, wao wanaenda kuteka maji, wanaweka kwenye birika. Birika ni kama mahali pa maji kuwekwa ili wanyama waweze kunywa vizuri. Na wanapoenda kuweka pale, wale wachungaji wanawafukuza, wanawapiga. Kwa hiyo kila siku walikuwa wana challenge kwenye hicho kisima, na kila siku walikuwa wanarudi nyumbani late, wamechelewa. Na hawakuwahi, Sipora hakuwahi hata siku moja kuchelewa kufika. Nimefundisha wakati mwingine nikasema, Sipora ili aende kulinda alikuwa aendi na dera, aendi na sketi peke yake. Hata kama kwa nje amevaa sketi, lakini ndani lazima amevaa kaptula ya jinsi, ajili ya kuhakikisha kupambana na zali yoyote itakayojitokeza pale kisimani. Na alikuwa haendi kwenye kufuga, kwenye kunywesha ng'ombe na mbuzi na kondoo, haendi kwenye machunga, lazima arudi ana ngeu, na ni binti anayepambana na wanaume, lakini hakuacha kwenda hapo kwenye kisima. Hicho kinachomsababisha kwenda kila siku, pamoja na changamoto alionayo. Sisi wa theolojia na wachungaji tunaita uradidi, consistency, kwenda kwenye changamoto ya kila siku, na kesho ukaamka tena ukaenda hapo hapo. Sasa tunaposema kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka heshima mpaka heshima, kutoka neema mpaka neema, kutoka uwezo mpaka uwezo, unatokana na mtu ambaye ana consistency. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka. Piga tena Yesu asikie. Hallelujah. Consistency, uradidi. Sasa hakuwahi kuacha kwenda. Sasa nataka nizungumze na watu wachache hapa ambao wana challenge eneo la kazi. Una changamoto eneo la kazi, na saa zote unatamani kuhamia mahali pazuri pa kwenda kupumzika. Hamia mbinguni, rest in peace. Huna mahali pa kwenda kupumzika zaidi ya mbinguni. Yaani kuna watu ambao wanatamani, sijui niache kazi hapa nikatafute mahali pengine. Mimi nataka amani ya moyo wangu Bwana. Mimi nataka amani ya moyo wako hapa duniani haipo. Biblia inasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwenguni. Lakini kuna mahali utakakokwenda dunia nzima ikutakie kupumzika kwa amani, kufa mbinguni. Tutakuandikia kadi, tutakuwashia mishumaa, tutakutengenezea ibada, tutatuma salamu zote kila mahali. Rest in peace, rest in peace, tabasamu in In the jeneza. Lakini kama unaishi hapa duniani, muda wa mbingu na nchi ziishipo, niishipo duniani ni tufani daima, anilindapo, anilinda porohoni nitakaa salama. Unificha, unificha, unificha duiata, unificha. Consistency. Pigie Bwana makofi mengi, haleluya. Niishipo duniani ni tufani daima. Uhamie shirika la posta ni tufani daima. Uhamie shirika la TANESCO ni tufani daima. Uje kanisani uwe padri au mchungaji na sister, ndio utakutana sasa na tufani ya daima. Karibu. You are welcome. Hebu punga mkono wako pamoja na wewe, njoo. Uwe padri, uwe sister, uwe mchungaji, ni tufani ya daima. Nenda jeshi la WTZ, nenda polisi, nenda kila mahali, ni tufani daima. Nenda Kariakoo ukafanya biashara, ni tufani daima. Tunakukaribisha na uchawi wa Kongo, wa kila aina tutakukaribisha pale, utatukuta wenyeji. You are welcome. Uishipo duniani ni tufani daima, lakini akulindapo rohoni Jehova utakaa salama. Washindi wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Na uende wapi? Hata mmoja, hata kwenye Zaburi Daudi alisema, niende wapi Bwana nijiepushe na uso wako? Ningeshuka kuzimu, huko nako utaniona. Nikipanda mbinguni, huko na, yani hauna mahali ambako unafikiri you have to rest. Mimi najua mahali pa kupumzika na pumziko la amani ni mbinguni peke yake. Kwa hiyo unapojaribu kufikiri na hama, wengine wanataka kuhama kwa mwanamke huyu uhamie kwa mwanamke mwingine, nataka kuhama kwa mwanaume huyu uhamie kwa mwanaume mwingine. It's up to you. No good husband. Hakuna mume mzuri mbali na huyo mbaya uliye naye, wala hakuna mke mzuri mbaya na huyo mbaya uliye naye. Never. Hakuna. Hamtaki. Sema mchungaji uelewi tu kiatu kimenibana hiki. Ung'ang'ane tu. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Haleluya. Sasa huyu binti akawa na consistency. Anaenda kwenye hicho kisima no matter the challenge iliyoko pale. Hakuwahi kukosa. Na mara hii akaja tena. Na ile michungaji, ile challenge aliyokuwa nayo kwenye hicho kisima ikatokea tena, ile michungaji yenye misuli ikaja ikafukuza kama kawaida kila siku. Mara hii kulikuwa kuna mwanaume wa Kiebrania, a very handsome boy, ametokea Misri. Biblia inasema Musa alikuwa amepumzika karibu na hicho kisima. Alipoangalia akasema, hey, hey, hey. Nani anaweza kuonea wanawake kiasi hiki? Akaenda akawapiga wale wa jamaa, akawatimua kwa mara ya kwanza tangu hicho kisima kimekuwepo kwenye maisha ya Sipora. Alafu yule jamaa Musa akanywesha wale mbuzi, akanywesha wale ng'ombe, akawanywesha maji haraka haraka, akamaliza akamwambia haya muondoke muende kwenu. Alafu ngoma likakaa pale kibabe. Ile michungaji yote imekimbia. Challenge. Kuna siku moja Mungu ataiondoa changamoto ambayo umetembea nayo kwa miaka mingi. Only God can. Only God. Mungu peke yake ataiondoa changamoto. Usikimbie changamoto. Acha Mungu aiondoe changamoto. Nature will take the place. Oh my God, oh my God. Si kama kuna mtu ambaye anaelewa sawa sawa. Oh my God. Nisaidie kumpigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nature will take the place. Yaani asili itachukua mkondo wake. Hapa duniani kuna vitu ambavyo hata ukihangaika navyo wewe nothing done. Lakini only God knows. Mungu anajua. Na Mungu, kuna siku ya Mungu itafika. Na hiyo siku ilikuwa ni siku ya Mungu kwa Sipora. No matter the challenge aliyokuwa nayo tangu anakuwa kwenye hicho kisima, amenyanyaswa na wanaume. Mungu amemuinulia dume jingine linaitwa Musa, limetokea from nowhere, limejaa ndevu kila mahali na lina misuli na limewapiga vibaya mno.
Mungu ataiondoa changamoto mbele za uso wako ukiwa unaona hivi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi waseme amina, halafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Consistency. Biblia inasema ndipo Sipora alipofika nyumbani, baba yake akawauliza, Olenombe, nimeona maajabu leo, ni ajabu kuliko mkumouka mkiachapo. Nini kimetokea hata mmeweza kurudi mapema namna hii? Haijawahi kutokea tangu, sijawahi kuona hii nini? Wazazi ile watoto wakasema, baba, kuna Mmisri mmoja alitupigania leo, akaiondoa hiyo changamoto ya wachungaji, akatusaidia kunywesha. Akauliza, yuko wapi? Asema tumemwacha pale amelala. Asema nendeni mkamkaribishe nyumbani, aje anawe miguu, ale na chakula. Akaenda akaja akanawa miguu, akala na chakula. Alipokula na chakula, ndipo hapo hapo sasa macho yake akamuona yule binti Sipora, wakaanza I love you, I love you too, I love you three, hao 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 hao. Mwisho akaoana, wakafunga ndoa na wakapata watoto wawili wa kiume ambao nimewasoma pale. Nachokiangalia mimi sio Musa wala sio watoto wa Musa waliozaliwa na Sipora. Nachokiangalia ni namna ambavyo Sipora aliondoka kuwa dada au mwanamke wa kupambana kwenye kisima cha jangwa mpaka kuwa mwanamke maarufu zaidi pengine duniani, na ambaye sioni kama kuna mtu amevunja rekodi ya Sipora. We kuwa mke wa Musa, kuwa mke wa Musa, kuwa mke wa Musa. Nilinganishie nani hapa Tanzania au hapa duniani anaweza kalinganishwa na Musa? Musa aliyegawanya bahari ya Shamu, Musa anayehubiriwa dunia nzima, Musa anayeaminiwa na Wakristo na Waislamu wote nao wanamwamini Musa. Musa aliyeandika sheria na Torati, Musa aliyesema na Mungu, Musa. Alafu kuna mke, yani Musa anatoka kuongea na Mungu, alafu Sipora anamsubiri chumbani. Achana na hiyo habari. Na wanawake wengi wanapenda watu maarufu, najua. Hata ninyi mlioko hapa mngependa kuolewa na watu maarufu, ila mlikimbia kisimani. Mlikimbia kisimani. Sasa uradidi wa ile heshima ya kutoka kwenye position ya kawaida, yani kutoka kuchunga kondoo za baba mpaka kuwa mtu maarufu, from strength to strength, kutoka nguvu mpaka nguvu, kutoka neema mpaka neema, kutoka umaarufu mpaka umaarufu, kutoka uwezo mpaka uwezo. Kinachosababishaga ni consistency. Sasa walio wengi hawana consistency, hauna consistency, hauna uradidi na hasa kwenye maeneo ya kazi. Watu wengi wamevunjika moyo vibaya mno, kwa sababu kuna mijitu ambayo Mwalimu Musa aliwahi kuhubiri hapa akasema juu ya migombe ya Bashani. Yaani kuna mijitu huko kazini kama migombe ya Bashani, yanakushambulia wajibu wako, yanashambulia kwenye eneo lako. Mtu hata, yani huyu ni waziri mkuu wa nchi Hamani, anaenda kumshambulia Mordekai mlinzi getini. Yaani hakuna hata uwiano, lakini kuna migombe ya Bashani, kuna walinzi, kuna wachungaji hawa waliokuwa wanamshambulia Sipora. Mijitu, yani hivyo ni mibabe tu, watu wabaya kazini, na wamekuvunja moyo na unataka kuondoka, umekosa uradidi, umekosa consistency. Na wengine wana move haraka mno. Yani kuna watu ambao wakati baraka zinataka kuwajia pale, kabla Musa hajafika kisimani, wewe umeshaondoka. Kwenye huduma watu hawana uradidi. Unafikiri huyu dogo nimemweka hapa, Elton amekuwa mwalimu, anatumika, nikamwambia utakaa pale kwenye benchi. Huduma yake nimeiona, nikamwambia utakaa pale kwenye benchi. Mimi yangu ilikuwa ni kumvunja vunja moyo nione kama ataondoka au ataendelea kubaki. Anaenda kuhubiri, anahubiri. Juzi nilipoenda Marekani, yeye nilimtuma kwenda usharika wa Kondeni Matala, akaenda akahubiri, watu kanisa likajaa kuliko wahubiri wote waliowahi kwenda. Na akaniambia, sasa baba, umeshapata usharika? Nikamwambia, na ukija ukae pale pale kwenye benchi. Kuna kitu kinachoitwa come and see. Na amekaa pale. Lakini si kwamba sikuona huduma yake, nilikuwa nataka nione ikoje. Kuna wengine nakaa nao kwenye come and see miaka mitatu, miaka minne, namwangalia. Na wakati mwingine nampita hivi. Sasa ngoma nyingine ambazo hazina uradidi hizo utasikia zimehamia kwa nabii gani, sijui zimeenda wapi hivyo. Lakini heri wale wanaongoja kwenye malango ya Mungu siku zote, maana watauona mkono wa Bwana. Alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi yanaye. Hayo makofi hayatoshi, piga tena Yesu asikie. Haleluya. Nachotaka kusema, nataka kusema ya kwamba pale pale penye changamoto ni hapo hapo penye baraka za kwako.
Wachache wameitika amina, wengine wanasema a, mimi na mpango wa kujimuvuzisha, nataka kuleft. Ngoja nizungumze na wewe nikwambie, utapishana na Musa wa kwako. Utapishana na Musa wa kwako. Lazima uangalie sana. Mungu, mwanamke mmoja anayeitwa mama yake Ishmael, Hajiri, aliondoka nyumbani kwa Sara kwa sababu Sara alimtesa akiwa mjamzito, na akakasirika ndani, akataka kuondoka. Sio akataka kuondoka, akaondoka. Biblia inasema malaika akamkuta Sara, akamkuta Hajiri mjamzito porini. Akamwambia Hajiri, unaenda wapi? Akamwambia, nimechoka kuteswa na Sara. Mbingu ni mbingu za uradidi. Malaika akamwambia, rudi, nenda kanyenyekee kwa Sara anayekutesa. Sasa wewe umeteswa na hiyo kazi yako, hata hatujakuona kwenye Facebook wala hujaandikwa hata kwenye Instagram. Umeteseka wapi? Kuna watu walioteseka na ikaandikwa kwenye Biblia, mateso yaliyoandikwa kwenye Biblia. Malaika angemwambia, okay, ngoja ni take care, I will take care for you, you must have some rest. Kwanza wewe ni pregnant, kwa hiyo you have to rest. Oh my God, I'm very sorry for that. Never. Mbingu hazinaga hiyo sura. Mbingu zina sura ya mbuzi, hazina sura ya poda hata siku moja. Kwa hiyo akamwambia, utarudi kwa Sara ukanyenyekee na aendelee kukutesa. Rudi kwa Sara akakutese, na wewe kazi yako ni kunyenyekea pale pale unakoteseka. Kwa nini? Huyu binti alikuwa ni mjamzito, anaondoka kwa Sara akajifungulie porini. Hakuna chakula, hakuna mapempas, hakuna huduma ya kijamii, hakuna nini, anaenda wapi? Na kuna watu wachache hapa ambao tunasema, niliandika kwenye kitabu changu ya kwamba kuna hasira tunasemaga ni hasira za mimba kwa watu wenye maono. Unaweza ukawa na kimafunuo chako, una kimaono chako, una kindoto chako, umeshaona sasa kama hawa vijana ambao tunawaandaa kanisani wameshaanza kupokea pokea mafungu ya 10, wanaweza kuposti picha wakapata watu wana like, yani hivyo. Kwa hiyo akishafika, hizo ni mimba. Ya, hizo ni mimba za Hajiri. Huyo Ishmaeli hajazaliwa hata kidogo. Kwa hiyo wanapoona wanasema mimi natabikia nini? Na Wanyakyusa wananisaidiaga sana. Wanyakyusa, ndio maana Mbeya kuna madhehebu kuliko Nigeria. Wanyakyusa wanasema cha kufia nini? Yaani ukishasikia Mnyakyusa amesema cha kufia nini, ameshaenda kuanzisha dhehebu lake kesho. Kwa nini? No consistency. Hakuna uradidi. Kwa hiyo Hajiri akaambiwa na malaika, rudi kanyenyekee. Aliporudi alikuja kukaa kwa Sara miaka 15. Miaka 15 na mateso yako pale pale. Alafu baadaye akaondoka. Ibrahimu akampa chupa ya maji, akamfungia na mtoto mgongoni, akamwambia ondoka. Akaenda. Alipofika njiani maji yakaisha, lakini malaika tena akatokea akamwambia, sasa now you are, nitakufanya kuwa na upako wa kisima. Akafungua macho yake akaona kisima katikati ya jangwa, na akakaa pale, akamlisha mtoto, akamnywesha mtoto yale maji, akakaa pale jangwani. Anointi yake ni ya kisima, na kisima cha maji ndicho kilichoanza. Lakini kwa sasa kisima cha Hajiri, mama wa Waarabu, ni visima vya mafuta. Ndio wanatoboa mafuta hapo ardhini dunia nzima. Wana anointing ya visima, vilitoka kwenye maji vikaja kwenye mafuta, na dunia nzima inahitaji mafuta kutoka Saudi Arabia, na hakuna namna dunia inaenda bila visima vya Hajiri hapo porini. Ujue Mungu ni noma. Nisaidie kupiga makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Kwa hiyo sijui inawezekana ndani yako una hasira ya namna gani? Yaani una hasira ya kitu gani ambacho kila saa unajisikia kama nitoke? Kuna wengine mpaka wanaambia waume zao, mimi huko nje mimi natafutwa eti. Unatafutwa. Unasubutu kumwambia mume wako kabisa nyumbani, usinisumbue sumbue huko nje mimi natafutwa. Are you serious? Huko nje kuna watu wengine wananitafuta. Yaani imeandikwa nini kwenye Biblia? Na wewe unaongea kitu gani?
Na wanaume wengine hali kadhalika wanawaambia wake zao hivyo, huko nje mimi natafuta. Yaani ni kama unataka kutoka, yani unatafuta yani hivyo unataka kuondoka zako, unataka kusepa. Yani Waswahili wa hapa Kijitonyama kwa Limao wanasema unataka kusepa hivyo. Lakini nataka nikuambie, kabla haujaondoka mahali, angalia viasira. Kuna watu wanaachaga kazi alafu wanakuja kutafuta kazi maisha, hawapati kazi nyingine. Na kuacha kazi ovyo ovyo wakati mwingine ni laana. Don't move. Siondoke mahali kwa sababu ya changamoto, kwa sababu dunia nzima imejaa changamoto. Hakuna mahali unaenda pasipokuwa na changamoto. Hiyo kitu haipo hata siku moja. Utaenda utakutana na changamoto kubwa zaidi. Na kuhakikishia, hakuna mahali ambako utaenda ili urest in peace. Ninachokuomba ukitaka kupumzika kwa amani, hamia mbinguni, kufa kwanza, ili dunia nzima tukutakie rest in peace. Lakini hapa duniani unatafuta mahali pa kwenda kuresti, haiwezekani. Ukitoka bandari ukienda railway utakuta changamoto. Ukitoka hapa, ukitoka kwenye mashirika ya umma ukaenda mashirika ya binafsi utakuta changamoto. Ukitoka mashirika ya kawaida ukija mashirika ya dini utakuta changamoto. Lazima changamoto iko pale, ili mradi kila mahali unapokwenda kuna watu na unaenda kudili na binadamu. Nakwambia utakutana na changamoto. Kama hutaki, hamia mbinguni. Malaika wanaimba usiku na mchana wimbo wa mwana kondoo na Musa. Unataka kwenda lini mwenzangu? Lini unataka kwenda? Mimi niko hapa mzikaji. Lini unataka kuondoka? Halo, hebu punga pamoja na mimi hapa mkono. Haleluya. Lini unataka kuondoka? Lakini hapa duniani uishipo ni tufani daima. Na mimi ninakuombea kwamba yule Mungu aliyemuonekania binti huyu Sipora akawa mwanamke maarufu anayehubiriwa hata leo, miaka maelfu imepita. Ninakuombea na wewe, changamoto uliyokutana nayo na utakayokutana nayo ikuletee umaarufu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Si kwamba huyo Sipora alikaa hapo milele. Kwenye challenge, mahali palipokukatisha tamaa, pale kuna wakati Mungu atatuma msaada pale, na huo msaada ni msaada wa kukupandisha. Nachokizungumza hapa, usiondoke mahali prematurely. Usiondoke mahali prematurely. Sipora aliondoka kisimani, lakini aliondolewa na muujiza wa kumpata Musa. Sasa wewe unataka kuondoka mahali umepatwa na muujiza, au unataka uache kazi uanze kwenda kuzunguka na vyeti kwenda kubangaiza? Never. Kabla ya hapo, subiri neema ya Mungu na mkono wa Mungu kwenye msinisumbue. Msije mkasema oh, tumefukuzwa kazi, tumechelewa kazini. Haya, nimefika mwisho. Simama. Muda wangu umeisha. My time is over. Let me pray for you. Jioni tutakutana. Hizo maandiko mawili sijazungumza haya maandiko mawili.